E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch bado leo tena anazidi kuonesha ujuzi wake wa mambo katika swala zima la kuchambana. Basi kama watu wengi mlikuwa mmemzoea Tanasha Donna Oketch yule mzungu mzungu, sasa hivi kabadilika kawa Mwajuma wa Uswahilini. Mlikuwa mmeshamzoea Tanasha Donna Oketch ni mpole, hana shida, hata kama ukimsema nini hajibu chochote. Sasa hivi Tanasha Donna Oketch kabadilika sura kawa Mwajuma. Juma Lokole alikuwa anasema kwamba Tanasha bwana anataka awe Tanasha mpaka kitandani, wakati kitandani anatakiwa abadilike kuwa Mwajuma, ang'ate mito, afanye nini? Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kusikia kwamba Juma Lokole alikuwa anamuita mzembe, yani Tanasha Donna Oketch kwamba ni mzembe kitandani, ikabidi jana amjibu, au sio? Ya, kwa kumuita shoga, hajui kitu chochote kwa mwanamke. Na kama Tanasha Donna Oketch ni mzembe, kwa nini Juma Lokole hakumuomba akaona je, ni mzembe kweli? Na kama Juma Lokole angepewa kitu na Tanasha Donna Oketch, Juma Lokole angechukua sekunde ngapi? Unaona majibu ya Tanasha Donna Oketch eh? Kwao ni mwanadada ambaye anajiamini, amefundwa akafundika. Ya, anasema kwamba Juma Lokole right, kama angemuomba asingemaliza hata sekunde kadhaa juu ya mwili wake, asingemaliza hata sekunde kadhaa juu ya mwili wake. So akamalizia kwa kumwambia kwamba Juma Lokole, mtu ambaye hajui kitu ndo waga anaongea upuuzi siku zote. Mtu ambaye hajui kitu ndo waga anaongea upuuzi siku zote. Hiyo story jana nilikuletea, au sio? Sasa leo tena mwanadada Tanasha Donna Oketch ikaweza tena kuibuka na mapya. Jana aliweza kuposti kwenye Insta story yake huo ujumbe ambao ulikuwa ni kama vile jibu kwa Juma Lokole baada ya kuitwa mzembe kitandani. Sasa hivi tena kaposti kitu kingine kwenye ukurasa wake wa Instagram official kabisa na kusema kwamba ni huzuni sana kuona watu wengi wanakuzungumzia sivyo. Ni huzuni sana kuona watu wengi wanakuzungumzia sivyo, wakati wenyewe hawajui chochote kuhusiana na wewe. Yaani mtu anakuzungumzia sivyo wakati ye mwenyewe hajui chochote kuhusiana na wewe. Anasema kwamba kumbukeni siku zote umbea waga anatoa mtu ambaye siku zote hana taarifa za kutosha. Umbea waga siku zote pia anaweza akatoa mtu ambaye hana taarifa za kutosha. Kazi yake ni kutengeneza dramas na kutengeneza magonjwa kwa mtu husika. Kazi yake ni kutengeneza dramas na kutengeneza magonjwa kwa mtu husika. Kwamba anamaanisha kwamba ni huzuni kuona Tanasha Donna Oketch kila siku wanamzungumzia kwa mabaya wakati mtu yoyote hajui kuhusiana na yeye, huenda Diamond tu. Anasema kwamba ni huzuni sana kuona watu wengi wanamzungumzia kwa mabaya wakati hao hao watu hawajui chochote kuhusiana na yeye. Kwa mfano kama Aristote ni moja kati ya watu ambao walizungumza sana kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch ameondoka kwa Diamond, au sio? Ya kwamba Tanasha sijui ni mbaya wa sura, sijui ni mzembe, sijui ni nini nini. Aristote kwa kweli alizungumza mambo mengi sana kwamba Tanasha ana roho mbaya, ana roho ya kujikunja, anakuchekea kumbe anakununia, anakuchekea usoni kumbe moyoni anakuua. Sasa anasema kwamba ni huzuni sana kuona watu wa hivyo wanakuzungumzia kwa mabaya wakati hawajui chochote kuhusiana na wewe. Anasema kwamba lakini kumbukeni kwamba umbea siku zote waga unaweza ukapewa na mtu ambaye hana taarifa za kutosha kuhusiana na mtu husika, hivyo anaonekana kama mjinga tu. Anasema kwamba wanatengeneza dramas pamoja na magonjwa tofauti tofauti kwa mtu husika. Huu ni ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch kaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya jana kumjibu huyu Juma Lokole. Unajua Juma Lokole jana bwana ni kama vile amepewa aibu ya mwaka na watu wengi wanasubiria kuja kuona kwamba Juma Lokole atazungumza nini kwa Tanasha Donna Oketch, yani interview ambayo ataifanya Juma Lokole atazungumzia nini kuhusiana na jibu ambalo kapewa na Tanasha Donna Oketch. Unajua baada ya jana Juma Lokole kuambiwa vile, watu wengi nikaona kwenye comment kule wanasema kwamba e bwana Juma Lokole jikakamue bwana, jikakamue bwana, haiwezekani bwana. Wewe unatukanwa hivyo na mwanamke bwana, alafu naona unanyamaza tu. Hapana bwana, jikakamue, au sio? Kwa hiyo watu wengi walimuomba Juma Lokole ajikakamue, lakini sasa atajikakamuaje? Atajikakamuaje? Ndio hivyo, tusilimisha penya, tusilimisha ameshatupiwa, hana uwezo tena wa kujikakamua, au sio? Sasa nimejaribu kupita hapa kwenye moja kati ya peji kubwa ya udaku, nikakuta ameposti story.
Akasema kwamba mbona kama Tanasha Donna Oketch kapaniki hivi, alafu huyu Juma mnafiki sana, akumbuke yeye na Aristote ndo walikuwa wanampamba sana Tanasha Donna Oketch, leo wanamkataa. Kwamba yeye na Aristote ndo walikuwa wanampamba sana Tanasha Donna Oketch, lakini leo wanamkataa. So huyu hapa anadai kwamba mbona kama Tanasha Donna Oketch kapaniki hivi, au sio? Sasa baada ya kuandika vile, naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Kuna ya kwanza hapa inasema kwamba hata mimi ningepaniki tena zaidi ya yeye alivyopaniki. Hata mimi ningepaniki tena zaidi ya yeye alivyopaniki. Kwamba kama Tanasha Donna Oketch kapaniki, basi huyu hapa anadai kwamba right, kama ningekuwa ni mimi ningepaniki zaidi yake. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba maneno ya mkosaji anasema kwamba haishi kutapatapa. Maneno ya mkosaji haishi kutapatapa. Kuna mwingine akasema kwamba lazima Tanasha Donna Oketch apanike kwa sababu Juma ni mwanamke mwenzake. Ajali watu wala watu eti lazima Tanasha Donna Oketch apanike kwa sababu Juma ni mwanamke mwenzake. Kuna mwingine akasema kwamba unamdhalilisha mtoto wa watu, ulijaribu ukaona hawezi, baki kwenye mipaka yako bwana, wacha kuchochea mambo usiyoyajua. Anasema kwamba unamdhalilisha mtoto wa watu wakati hukumuomba ukajaribu kama ukaona hawezi. Anasema kwamba baki kwenye mipaka yako bwana, wacha kuchochea mambo usiyojua. Kuna mwingine akasema kwamba walikuwa wanamsifia afadhali Tanasha Donna. Anasema kwamba walikuwa wanamsifia afadhali Tanasha Donna Oketch ni mdogo, wao ni mzuri kuliko waliopita. Sasa hivi wanamtukana matusi ya nguoni. Lokole hana adabu kabisa. Anasema kwamba walikuwa wanamsifia Tanasha Donna Oketch ni mdogo wa umbo na sura, miaka pamoja na kila kitu, ni mzuri kuliko wengine wote waliopita, lakini leo wanamtukana matusi tena ya nguoni. Anasema kwamba Lokole hana adabu kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba yamekuwa hayo tena. Kuna mwingine akasema kwamba senge halina maana, muda wowote linakunyea. Senge halina maana, muda wowote linakunyea. Kuna mwingine akasema kwamba hii umeona ligi bado inaendelea, kwamba hii ni ligi na bado inaendelea. Kuna mwingine akasema kwamba du jamani, mimi ngoja nipite tu nasoma comment kwamba yeye anapita tu anasoma comment. E bwana, Tanasha Donna Oketch design kama inavyoonekana ni kwamba amechukia, ameamua sasa kuchukia, ameona ni too much, unajua zile. Na Juma Lokole bwana waga ni mtu fulani hivi ambaye kila akifanya interview lazima mzungumzie Tanasha Donna Oketch, au sio? So maybe Tanasha ameona mbona sasa kama anataka kuvuka mipaka, au sio? Unajua kama mtu ukimwachia nafasi ukamheshimu ukamheshimu, lakini mwisho wa siku ukaona kwamba yeye maybe anavuka mipaka, basi lazima umjibu hata kidogo tu. Na Tanasha Donna Oketch jibu ambalo amelitoa linaonekana si kidogo tu, bali ametoa jibu la moyoni kabisa, kumuita shoga na nini na vitu kama vile. E bwana, mimi ni somo ongeaji sana, ni somo ongeaji sana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.